Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Afternoon once again. Jina langu ni Furaha Mimosa. Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa michezo na burudani. Nimeshafika hapa malkia wenu kwa ajili ya kuwaletea taarifa ambazo zitajili leo, mchezo kati ya Yanga dhidi ya US Monastir ya kutoka kule nchini Tunisia. Mtazamaji, kabla sijakupeleka huko, tuanze siku ya jana ambapo kulikuwa na mchezo kati ya klabu ya Simba wakichangamana na Horoya ya kutoka kule nchini Guinea, na mnyama Simba akatoka na ushindi wa mabao 7. Narudia 7-0. Mabao yaliyofungwa na Clatous Chota Chama mawili ya kawaida na penalty goli moja, huku Sadio Kanouté akifunga mabao mawili na goli lingine lilifungwa na Jean Baleke. Mtazamaji, hivyo mchezo uliisha jana ambapo Simba wakapata mabao 7-0. Unaambiwa Guinea walichanganyikiwa kweli kweli mpaka wakaanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Huyo ndo Simba wa kimataifa. Kuna tofauti kubwa kati ya Simba wa ligi kuu na Simba wa kimataifa. Nadhani hata CAF wenyewe huko lazima waandike historia. Unaambiwa mnyama kaandika historia katika karne zilizopita, au kama muongo takriban miaka 10, hakuna katika klabu bingwa, hakuna timu iliyoshinda mabao mengi kama Simba walichokifanya siku ya jana hapa nyumbani kwao. Hiyo ndo maana ya kwa Mkapa atoki mtu. Nadhani hata Mamelodi huko alipo wanahaha, wanajua kabisa Tanzania kuna mnyama anaitwa Simba Sports Club. Mtazamaji, basi hivyo hiyo iliisha jana hivyo, na Simba wao wamequalify kwenda quarter final. Sasa tujui nani atakutana naye, na kabla kwenda quarter final lazima wataenda kukamilisha mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca ili ionekane tayari kwamba gemu imeshakamilishwa, kama mwenyewe Ahmed Ali msemaji wa Simba alivyosema kwamba kule wanaenda kukamilisha tu mambo, walimalizia hapa hapa kwa Mkapa. Leo ni siku nyingine tena mtazamaji. Jana Kurwa amecheza, leo atacheza Doto. Yanga anacheza dhidi ya US Monastir ya kutoka kule nchini Tunisia. Usisahau Nasreddine Mohamed Nabi, kocha wa Yanga ametokea Tunisia, na Helmi Gueldich ambaye ni kocha wa viungo Yanga the same ametokea Tunisia. Daktari wa Yanga Mohamed naye ametokea Tunisia. Hii unaweza kusema lao ni Tunisia derby. Watu wa Tunisia wanacheza na Tunisia wenzao, lakini Tunisia Yanga imechanganyika wa Mali umo umo, wamechanganyika wa Kongo umo umo, usisahau na watizi wa Tanzania wakikinukisha leo hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji, usisahau mchezo wa nyuma Yanga alicheza dhidi ya US Monastir kule Tunisia akafungwa mabao 2-0, mabao ambayo yaliingia dakika 17 za mwanzo kwa haraka haraka, na mara baada ya hapo Yanga aliumiliki mpira kuanzia dakika 17 mpaka dakika ya 90 ambapo kipenga kilipulizwa. Lakini wananchi hawakukata tamaa, walivyokuja hapa wakacheza dhidi ya Englebert TP Mazembe ya kule Congo DRC wakapata mabao 3-1. Kennedy Musonda ambapo hapo alifungua haswa sasa kaunti yake ya mabao haswa katika mechi hizi za kimataifa. Usisahau Jesus Ducapel Moloko na yeye the same, na sasa hivi ana moto kweli kweli. Wenyewe mashabiki wa Yanga wanakwambia ukitaka umboe Nabi mfanyie rafu Morocco, alafu ndo utamuona Nabi ni nani. Je, vipi siku ya leo mwananchi atatoka? Mtazamaji, usisahau mwananchi ameshinda mechi mbili, mechi alocheza dhidi ya Englebert TP Mazembe hapo kwa Mkapa pamoja na Real Bamako hapa hapa kwa Mkapa mabao 2-0, Englebert mabao 3-1, akasare 1 dhidi ya hao hao Bamako mjini nyumbani kwao Mali, na akafungwa mabao 2 dhidi ya US Monastir. Watamalizana leo kama kauli mbiu ya Yanga wanasema watamalizana hapa leo, kisasi kitalipwa. Kile kisasi cha mabao 2-0 watatuambia waliyapataje kwenye dakika za mwanzoni kabisa. Hawa ndio wananchi wanawaka leo. Mtazamaji, tunapewa nguvu na JR Mtita Unisex Saloon, saluni bora kabisa kwa ajili ya muonekano wako wa nywele zako kama mimi unavyoniona hapa mtazamaji. Hawa ni JR Mtita Unisex Saloon, wananifanya na shine. Kama ukitaka kuwa kama mimi au zaidi ya mimi, watafute. Tuko mbali mbali, matawi yetu tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, tunapatikana Tandika Sudani, tunapatikana Kigamboni, usisahau pia tunapatikana Mikwambe na chimbo letu jipo alipo pale pale Full Shangwe. Tunafanya manicure, pedicure, Facial, tunasuka nywele za aina zote na pamoja tunapamba maharusi. Bila kusahau TOK General Supply, hawa ni kwa ajili ya kupamba nyumba yako na muonekano wa nyumba yako kuanzia jikoni, bafuni, chumbani na kila sehemu. Wana vyombo mbalimbali, wanapatikana Chanika kule. Ukiwatafuta TOK General Supply, wao ni kwa ajili ya kufanya mpango na kung'arisha nyumba yako. Usisahau Clean Shave, wembe bora kabisa kwa ajili ya nywele zako na usafi wako. Sisi wenyewe tunajua kazi ya wembe. Ukienda dukani usiulize wembe, waambie Clean Shave, utawapata. Mtazamaji, nyuma ya kamera ni director Myahudi Poison Khan, ndo anafanya hizi picha mjongefu ambazo unaziona hapa, au jinsi unavyoniona mimi na shine, si mimi, ni Myahudi Poison Khan ndo anafanya picha kama hizi. Tony Touch mkata umeme, huyu anauza nguo za kina dada kwa ajili ya viwalo, ukitaka kudamsh au sio, kama ukijua sikukuu inakaribia, ukitaka viwalo vizuri mtafute Tony Touch mkata umeme, atakupendezesha. Mtazamaji, mimi nitakuwa hapa mpaka majira ya usiku kabisa kuletea taarifa na kila kitakachoendelea. Na mtazamaji, usisahau kama Yanga ataqualify siku ya leo, atashinda hata ushindi wa bao moja tu, tayari atakuwa amejihakikishia tiketi ya kwenda robo finali. Nani atapangiwa hatujui, lakini US Monastir ndio anaongoza grupu hili kwa hivi sasa, ambayo yeye tayari amesha qualify akifuata Yanga, Englebert na Real Bamako akiwa kwa chini. Hivyo basi Yanga leo unaweza kuona ni mchezo wake wa aina gani au ni mchezo wa umuhimu kiasi gani kwake Yanga ili ashinde. Kama akishinda, ina maana timu zote za Tanzania, Simba na Yanga, wote watakuwa wamequalify kwenda robo finali, mmoja akiwa klabu bingwa Afrika ambayo ni mnyama Simba mwanalonyasi na Yanga yeye akiwa shirikisho. Hivyo basi tunashukuru mtazamaji na tunaomba utufuatilie, tutakuwa hapa kila kitu tukikuletea. Naitwa Malkia Furaha Mimosa M+, nitafute hivyo Instagram @FurahaMimosa kwa taarifa mbalimbali. Usisahau unaweza kudrop comment yako kwenye YouTube yetu ya J&R Mtita TV. Unapenda nini, nini tuboreshe na nini unakitaka tukifanye zaidi. Mtazamaji, wewe kwetu ndio tajiri yetu na wewe kwetu ndio unatufanya sisi tuwe hapa. Asante, tukutane tena baadaye ambapo nitakuletea maoni ya mashabiki wanaongea nini hasa kuelekea mchezo huu wa kufa kupona kuelekea robo finali.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.